Zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimebaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Wakisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu na tena kuleta ajira kwa watu wetu. Watu wetu wawe na kazi ya kufanya mpaka tuanze mambo ya ushirika, cooperatives, ndio mwanze kufanya kufungua biashara ndogo ndogo, muweze kuandika watu wengine, ndio hao pia wajitegemee, kwa sababu serikali saa hii imeandika watu milioni 3, lakini wale watu wengine ambao wanafanya kazi ndogo ndogo ni milioni 15, na watu wengine karibu milioni 2 hawana kazi yoyote ya kufanya, kama Gen Z wale. Hao watu sasa ndio mimi nataka tukae tukubaliane ni nini nyinyi mtafanya ndio maisha yenu ifanye nini iendelee. Mnasikia? Ndio sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku huku ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kujiandika, kufanya kiajiri mwenyewe, ufanye mambo yako. Wewe unaweza kujiajiri. Kitu ile una shida nayo ni pesa ya kuanzisha hiyo biashara. Tayari nimemuita ule mwenyewe, ule investor wa Mumias Sugar, amekuja kwa ofisi yangu, tumeongea mambo mengi, nimemwambia nataka hii factory irudi mahali ilikuwa. Na mengine yote tukipanga, tutakuja hapa tuongee kama watu wa nyumbani.